Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka. Umeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.
Somo la leo linaitwa tabia. Tabia, character. Tabia, character. Tabia. Ni vizuri msikilize, itawakufaini, kitakufaa sana nadhani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, ni Mwokozi wetu. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako leo. Baba, asante kwa sababu ya uzuri wako, uaminifu wako. Tukuze Bwana kwa ajili ya ukuu wako. Tukuze Bwana kwa kutupenda hata kutupa neno lako. Nipe neema Bwana kwa neno lako kwa ufasaha, ili patakuwa ni afya, uzima, msaada kwa watu wako, katika jina la Yesu, amen. Nimesema tabia. Nilikuwa najaribu kuangalia hivi unasema tabia unatafsirije? Hello? Lakini mimi nimeona ni tafsiri tabia. What is tabia? Tabia ni kiini kinachomfanya mtu aitwe hivyo. Hii tafsiri ya kwanza. Ni kiini. Kiini, it is a core au traits, ni kiini kinachomfanya mtu aitwe hivyo. Lakini tafsiri ya pili ningesema ni kiini cha wewe ulivyo. Ni kiini cha wewe ulivyo. Lakini pia ni utambulisho wa undani wako. Ni utambulisho wa undani wako. Mimi hapa kuna vitu vingi ninavyo, ni siri yangu, lakini tabia inavyojitokeza inaeleza nilivyo ndani. Tafsiri nyingine ni ubora wako. Naposema ubora, what I mean, ni maana hivi. Naweza kuwa na vijana 50 hapa. Wale 50 nyingi, vijana watano. Katika hao watano kumetokea ajira mbili. Ajira mbili. Ajira moja inasema kuna ajiri kijana yoyote aliye mwaminifu, mchapa kazi, mnyenyekevu. Ina maana vijana nao 10. Sorry, sio vijana 10, lakini ajira mbili zimetokea. Na ajira hizo zinazungumza sifa aliye mnyenyekevu, mtii, mwaminifu. Kwa pale maanake tunapoweza kusema huyu, maanake huyu ni bora kuliko hao wengine. Kwa kumbe zile unyenyekevu, utii, uaminifu ni tabia. Halo? Na yeye ndiye inafanya achukuliwe tofauti na hawa. Kwa kumbe tabia ni ubora wa mtu. Halo? Ni ubora wa mtu. Lakini pia tungesema ni kile kinachokutofautisha wewe na watu wengine. Ni kile ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine.
Na kumaanisha hivi kwamba tabia ndio inayofanya uvute marafiki au ufukuze marafiki, ulete watu waje au wasije, ndoa yako ivunjike au iendelee kuwapo. Hakuna anayevunja ndoa ya mtu. Wavunja ndoa ni tabia za watu wawili hao. Fulani kwa sababu ya kuvunja ndoa yangu. It is your character, it's not anything. Ni tabia yako. Tabia yako. Yule aliniambia maneno haya ndo tabia yako ni kusikiza watu wa nje, humwamini wa ndani, usikiza wa nje. Kwa tatizo ni tabia yako. Kwa tabia inakusababisha kuvuta watu au kufukuza watu. Tabia inakufanya uwe na marafiki wa namna gani? Hello? Na nimeweka tu vichwa vidogo vidogo, nilikuwa natoa tafsiri, lakini nimeweka vichwa ili nielezee somo langu, nimeweka tu heading tu dogo dogo. Kaidinga moja hapo nasema umuhimu wa tabia. Umuhimu wa tabia. Hapo tunaanzia. Mungu anatafuta watu. Hello? Mungu anaangalia tabia kuliko kipawa. Mungu anaangalia tabia kuliko kipawa. Nikimaanisha kwamba Mungu anatoa kipawa. Yeye Mungu ndiye anayetoa kipawa, ndiye anayetoa karama. Lakini tabia inatoka kwako. Halo halo? Mnanipata? Kwa Mungu yeye anapenda watoto, anaweza kumpa yote. Lakini anachojali ni tabia. Maana tabia inatoka kwako ndio inaonyesha utu wako. Halo? Ndio hiyo ndio shida. Watu wengi akiwa na kipawa fulani hafikiri tabia, anasherehekea kile kipawa. Ukisherehekea kile kipawa alafu tabia ukaweka mbali, tayari tatizo. Tabia inaumbwa kwenye moyo. Moyo ndio kwenye injini. Kwenye moyo ndio kwenye injini. Kwa sababu tabia ni matokeo ya nje. Na hamwezi kuona ninachowaza sasa, lakini kile ninachofanya ndio kinaonyesha kwenye moyo wangu kuna nini. Na kile kinachotokeza ndio kinaitwa tabia. Ndio maana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16, Samueli wa kwanza 16 na mstari wa 7, Mungu anasema mimi naangalia moyo. Akijua kwenye moyo ndiko kwenye kiwanda, ndiko kwenye chemchemi cha kutokeza kile ambacho kinaonekana. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza ka act kwa muda mfupi na ukawa attracted naye kwamba anafaa, lakini Mungu anaangalia moyo, kwa sababu anajua kama moyo uko sawa basi nje kutatokeza rahisi kutengenezeka. Lakini kama kwenye moyo kuna shida, kwa mantiki kwamba mtu anaweza kawa mlevi, anaweza kawa mchawi, anaweza kawa vyovyote alivyo, lakini Mungu akiangalia injini ya moyo jinsi inaweza kurekebika ikaweza kutengenezwa, Mungu yuko tayari kumchukua awe mtumishi wake, alafu anaweza kushughulikia tabia za kumtengeneza. Unalipata? Ndio maana wengine watumishi wengi ambao walichukuliwa hawana qualifications kwamba walikuwa wanafanya kitu chema chote, lakini Mungu alipoangalia kwenye moyo, madam tumchukulie Paulo. Paulo ukimsoma kwenye Biblia alikuwa muuaji, ameua wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu anamchukua huyo. Alichokisoma akaangalia kwenye moyo kwamba huyo mtu yeye anarespondi sana kwenye kitu alichosikia. Wakati huo alikuwa amefundishwa na wale kwamba walokole ni wabaya, Wakristo ni wabaya. Kwa alipopokea akaua sana. Kwa akaona huyu nikimconvert, akija upande wangu akieleza mambo yangu pia atakuwa busy kutumika. Hello? Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa mbaya sana, lakini Mungu anamtaka baada ya kuangalia moyo wake. Hello, hello, hello. Samuel kwanza sura 16. Samuel kwanza 16 mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angalivyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana hutazama.
Hakuna mtu anaweza kufanya jambo tofauti na kile kilichoko kwenye moyo. Halo? Hakuna mtu anaweza kufanya jambo tofauti na kile kilichoko kwenye moyo. Kwa sababu moyo ndiko kwenye kiwanda. Taarifa nyingi tunazipokea kupitia milango ya fahamu mitano, lakini kwa nini Wakristo tunasema milango sita? Kwa sababu kuna ulimwengu ambao unapata katika ulimwengu wa roho. Sasa wakati tunapata taarifa huko kwenye moyo wa kiroho, ndipo kunakochunguzwa, kunafanywa uchunguzi, kunafanyika tafsiri na kisha utendeaji kazi. Sasa Mungu ndo anaangalia huko kuna nini. Halo? Ndio maana kuna wengine moyo ulioharibika hata kae kwenye familia nzuri, akawa chini ya mwalimu mzuri, chini ya mlezi mzuri, bado ni mbaya kwa sababu moyo wake ni mbaya. Kwa Mungu anajali moyo, anaangalia zaidi moyo, kwa sababu huko ndiko kwenye injili, ndiko kwenye ukweli. Mungu anapotoa, nimesema anatoa kipawa, anatoa kwa mtu yeyote ile, lakini shida iko kwenye tabia. Mungu kukupa kipawa, Mungu tunaweza kufunga na kuomba leo na Mungu akatukupa kipawa leo. Sawa? Misingi inajulikana wewe ni mtumishi fulani, wewe una kipawa fulani. Lakini tabia haitengenezwi ndani ya wakati mmoja. Halo? Mungu achukui muda mrefu kumkabidhi mtu kipawa, lakini anachukua muda mrefu kumtengeneza mtu tabia yake ili kutumikia kipawa kile. Unalipata pata? Nikupe mfano. Nikupe mfano. Yusufu alipata maono ya yeye kuwa kiongozi akiwa kijana mdogo. Hata baba yake wenzie wanaenda huko porini kuchunga mifugo, yeye haendi kwa sababu ni mdogo, na anaota ndoto, anaona mwezi na nyota vinamwinamia. Kwa tayari ameshapewa kipawa, lakini ili afikie ile hatua palihitaji miaka mingi ili kumtengeneza afikie tabia ambayo anaweza kutumikia kile kipawa anachopewa. Unanipata? Ndio maana unaweza kuokoka leo, tunakushukuru umeokoka leo. Na umesema nimeonyeshwa kipawa, Mungu ameonyesha maono makubwa. Tunasema kaa kwanza, utengenezwe tabia. Mchungaji anazuia kipawa, kipawa changu anazuia. Hatuzuii. Kipawa kinatolewa mara moja, lakini matengenezo ya tabia ni ya muda mrefu. Kuhubiri namna hii yote tunasimama hapa, wewe kama umesomea walimu, you can stand here and speak. Umesomea walimu, unaweza kuzungumza hapa. Lakini hoja, tabia zako zitaendana na mahubiri yako. Leo mimi nahubiri, nikihubiri kile ambacho sikitendi, mimi sio mhubiri safi. Mhubiri wa kibiblia anahubiri kile ambacho yeye mwenyewe anakitendea kazi. Soma Matendo kwanza mstari wa kwanza. Hayo inayosema ni kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura kwanza mstari wa kwanza. You should preach what you live. Uhubiri kile unachokiishi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote Yesu, mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Anasema aliandika mambo ambayo Yesu alianza kuyafanya na usifundishe vifungo wakati wewe ufungi. Usifundishe utoaji wakati wewe hutoi. Usifundishe utakatifu wakati wewe sio mtakatifu. Teach what you live. Mzee wenu nimekuwa kielelezo, nikisema kufunga nafunga. Hello? Sasa hivi nisema nahitaji kuishi mwili nigeuke kidogo. Sasa hivi kiangalia nimetuna tuna kidogo dakika chache hizi. Hello? Makusudi kabisa, kuanzia wiki kesho tunarudi kazini. Hello? Kwa unaposema tunafunga, maana kina mimi nafunga. Sio mimi nakula ugali afu mnafunga, no.
Kanisa, Bwana sasa. Kwa tunaona Yusufu amekaa miaka ili kumtengeneza awe vile anavyostahili kuwa, ili akiongoza taifa au na sifa ya kuongoza taifa. Jamani, Bwana bariki sana. Mfano wa pili ni Moses, Musa. Musa amezaliwa, ameandaliwa, amewekwa kuwa kiongozi wa Israeli, awachukua Waisraeli kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani. Lakini ilichukua miaka 80 kuandaliwa. Aliandaliwa miaka 80. Miaka 80. Vijana wa leo wakisikia tu leo ndoto, kaota ndoto ni mhubiri. Anasema mchungaji, naomba na mimi maiki. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Maandalizi, uandaliwe. Uandaliwe kwanza. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, naanzia mstari wa 20. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 20. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi mitatu katika nyumba ya baba yake. Musa alipozaliwa alilelewa miezi mitatu tu kwenye nyumba ya baba yake. Kutoka hapo, ile sio kwamba ilikuwa accidental, ilikuwa ni mpango wa Mungu azaliwe alafu akalelewe mahali. Zile mazingira yale ya kifo yalikuwa ya kuwao watoto, yalikuwa na mwandaa huyu ili achukuliwe kwenda kulelewa kwa Farao, maana yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wa taifa la mamilioni ya watu. Kwa hiyo lazima aandaliwe muda mrefu, akae kwenye nyumba ya kiongozi ili ajifunze lugha, namna ya kuongoza watu. Jamani, Bwana sasa. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari kwa maneno na matendo. Umri wake ulipopata miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake. Kwa amekaa kwa Farao miaka 40. Baadaye tena akatolewa kule akaenda sehemu nyingine kwa Wamidiani, nako akakaa miaka 40. Kwa hiyo anaanza kutumika Moses akiwa na miaka 80, na alifanya kazi ya Mungu miaka 40 tu. Amekufa akiwa na miaka 120. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unanipata? Mstari wa 30. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima, yani pale nimezungumza pale 40, kuna 40 mwingine hapo kwa Midian, nimeruka mimi, alafu nimbuka sasa hii 40 nyingine ni 80. Hata miaka 40 ilipotimia, mingine baada ya 40, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai katika mali ya moto kijitini. Musa alipouona akasadidia maono yake, akakaribia atazame. Sauti ya Bwana ikamjia akisema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka, asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu vyako, kwa mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Jamani, Bwana sasa miaka 80. Kuna watu wanasema tunachelewa, tunachelewa. Unachelewa wapi? Unachelewa wapi? Halo? Unajua ukitaka uandae jeshi zuri, andaa mazoezi makali. Na mazoezi makali huwa wanajeshi wengine wanakufa. Halo? Wanajeshi wengine wanakufa. Lakini afadhali ukafiwa na wajeshi 10 hata 20 wakati wa mazoezi, ili ukienda vitani wawe imara, wasiende kufa kule. Maana ukiwafundisha kidogo, wakienda vitani watakufa maelfu. Kwa afadhali wanajeshi 20 wafe wakiwa kwenye mazoezi makali ya kivita, ili wakiingia vitani asife hata mmoja. Unanipata pata? Halo? Leo makanisa yaliyoko sasa hivi, Wakristo wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya kutofundisha kweli.
Kwa kuhofu kwamba tukiwafundisha kweli, tukifundisha neno lenye nguvu, tukihubiri injili ya kweli utakimbia. Sasa leo unakaa, lakini atakapokuja mkaguzi utasema nilitoa sadaka, nilitoa na fungu la 10. Mungu anasema haingii mtu kwa fungu la 10 huku. Huku mtu anaingia kwa utakatifu wake. Nilihubiri na kuhubiri, huko hawaingii wahubiri, wanaingia watakatifu.
Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka. Umeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.